Kuita Mungu wa mwanzilishi, tukisema ni wewe Bwana. Sema Yahweh. Ita Yahweh. Yahweh. Wewe. Wewe. Sema Yahweh. Yahweh. Tuko chini yako Bwana, hatuwezi bila wewe Mungu wa mwanzilishi. Mwambie Yahweh. Sema Yahweh. Wewe tu, wewe tu. Sema Yahweh. Mungu wa mwanzilishi ni wewe tu. Maisha yetu hatuwezi, tunakuhitaji. Wewe Bwana, wewe mwambie Yahweh, ni wewe. Imba Yahweh, Yahweh, ni wewe Bwana, tuko chini yako. Mwambie Yahweh, Mungu wa mwanzilishi, hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa nawe. Yahweh, Bwana, imba Yahweh, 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 Bwana, sema Yahweh, Yahweh,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ndugu zangu wapendwa, hii ni shukrani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ISMAEL MWADZOMBO RIMBA,
So my beloved brethren, this great gratitude to God of the founder mother in his servant ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, and he has strengthened him, giving him a word in him
ambaye amemtia nguvu, humpa neno kila siku. Ndani yake anafanya neno upya kila kuchapo.
is renewing the word every time it dawns.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuleta maana ana makusudi.
God has brought us because he has a purpose.
Ndio maana ameweka neno ndani yake aweze kunena na sisi.
That's why he has put a word in him to be able to minister to us.
Sisi letu tunapokuja hapa ni kusikiliza.
Ours when we come here is to listen.
Kusikiliza.
Listening.
Mungu amemwambia nini?
What has God told him?
Anamtuma nini?
What is he sending him?
Anamwagiza nini?
What is he urging him?
Tunasikiliza yale anenayo.
We listen to whatever is ministering.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano.
So this is a Wednesday.
Leo ni siku ya Jumatano.
This is a Wednesday.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu yale apewayo, na tusikize hayo hayo.
Let's listen from the servant of God. Whatever is given, don't listen to anything.
Yale apewayo na tusikize hayo hayo, na Mungu wa mwanzilishi atakuwa pamoja nasi.
What is given, let's listen to them. And God of the founder will be together with us.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, naye yuko tayari Bwana kunena mbele zetu. Baba, asante kwa kutujalia Bwana kule kumsikiliza kwa amani. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Neno la Mungu laja pale pale.
The word of God is coming right there.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and talk to us.
Masaa haya ni yako, utuambie tu chochote Mungu anakuhimiza.
These are your hours. Tell us whatever God is urging you.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema tena, Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's another good evening and God of the founder has brought us together.
Wewe ambaye umejaliwa kufika,
You who has been enabled to reach here,
umedhihirisha pendo lako kwa Mungu.
you've proved your love to God.
Mwingine yeye si kwa sababu ana shida, lakini ameona mzizimo, sitaenda kanisani.
One know that he has a problem, but he has seen it so cold, I'll never go to church.
Kila mmoja anapimwa
Everyone is weighed
pendo lake liko kina gani, hasa wakati wa shida imekupata.
his love, how deep it is, especially at a time of trouble.
Amen.
Amen.
Mzizimo ni mvua tumeiombea, Mungu ametupa.
Very cold. We've seen the rain God has given us.
Lakini mwingine ndio sababu imemzuia kuja kanisani.
But one, that is a cause for him not to come to church.
Na si kwa sababu anaumwa,
And not that because he has pains in him.
ni mzima, lakini asema hali hii
He's very well. But he says the condition as it is.
anangoja jua liwake.
He's waiting for the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shida ikija, tuona ndiye huyu.
But when the problem comes, you'll see him here.
Maana shida imekuja, njaa imekuja, ni matatizo yamekuja, lakini mvua kwa ibada sitaenda.
Because the problem has come, it's maybe hunger coming, maybe the complications have come, but rain, no, I'll never go to the service.
Imemzuia.
It has stopped him.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anatuangalia sisi sote hivyo tulivyo.
God is looking at us, all of us, how we are.
Hata watamani mema ya Mungu, lakini Mungu anaangalia, je, wanipenda?
For us to see the goodness of God. But God is looking. Do you truly love me?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona sababu kidogo waweza sema mimi kwa Mungu sitaenda, ngoja kwa.
Why very minor cause, you can say, I'll never go to church.
Maana huna taabu, mzima.
Because you are very well, there's no problem with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona mwingine ana mema si bure.
So, You see one with good things, it's not in vain.
Ukiona mwingine anakufanikiwa si bure,
When you see one successful, it's not in vain.
inategemea imani yake kwa Mungu na pendo lake alilonalo kwa Mungu na utiifu wake alionao kwa Mungu.
It depends on his faith in God and his love to God and the obedience he has to God.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respecter of persons.
Anasema kila mcha yeye humsikia yeye.
He says, whosoever fears him is accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako, utiifu wako kwa huyo Mungu hana upendeleo.
Your faith, your obedience to him, God, is no respect of persons.
Tunakwambia mwingine hakuja kanisani maana mvua imenyesha,
As I tell you, one has not come because of the rain.
kuna mzizimo, sasa nikanyage paka huko, maana haumwi mahali, chakula iko nyumbani,
There's coldness. So I stepped to church because he doesn't feel any pain anywhere. There's food at home.
hana shida yeye.
He doesn't have any problem.
Kwa hivyo Mungu wake yeye ni wakati wa mema yeye.
So his God is only at a time of good things.
Lakini shida zikija, utaona hata kama yanyesha chepe chepe namna gani.
But should the problems come, however it's raining,
Una nini dada, ndugu?
what do you have, sister or brother?
Na shida, nimekuja nione wa ndugu.
I have a problem, I've come for prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shida.
I have a problem with me.
Kwa hivyo tuko humu kukumbushana.
So, we are here to remind each other.
Ndio Paulo akasema katika Warumi 10,
That's why Paul said in Romans 10,
Mungu hana upendeleo kwa Myahudi au Myunani.
God is not respect of persons, to the Jews or the Gentiles.
Anafanya kazi kwa wowote wamwitao.
He works to all who call upon him.
Yeye ni mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
He is the richest to all who call upon him.
Maana kila atakayeliitia jina lake ataokoka.
Because whosoever will call upon his name will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila atakayeliitia jina lake ataokoka.
Whosoever will call upon his name will be saved.
Tusomee Warumi 10 mstari wa 11 mpaka 12
Read for us Romans 10, verse 11 to 12
mpaka 13.
to 13.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Endelea.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Basi.
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek. For the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Hafanyi kazi maana wewe ni wa zamani
It doesn't work because you're old,
au wewe una ujuzi mwingi wa Biblia.
or maybe you're so knowledgeable about the Bible.
Anafanya kazi kwa waaminio, hana tofauti ya Myahudi wala Myunani, bali yeye kwa wote wamwitao ni tajiri.
He works to those who believe. He doesn't have the difference between the Jew and the Gentiles, but is rich to all who call upon him.
Maana alisema kila atakayeliitia jina la Bwana
Because he said, whosoever will call upon the name of the Lord shall be saved.
ataokoka. Yaweza kuwa umejaa ujuzi mwingi, maarifa mengi, lakini Mungu wako imani yako ni wakati wa mema.
You may be full of knowledge, a lot of prudence with you, but you believe at a time of good things only.
Na shida ijapo, ndio Mungu anaangalia sasa, upendo wa mtu huyu uko wapi?
And when the problem comes, that's when God is looking at you now. This person's love, where is it?
Nikakushuhudia juzi, mimi nimeumwa na mkono huu,
I just felt too, I had pains in my arm.
nikasema wacha niangalie mimi
I said, let me look now.
aliyeniponya mambo makubwa makubwa hayo.
Him who healed me callous things.
Ndio nilianguka na pikipiki kweli,
Truly, I fall down on a motorbike.
lakini hiyo sio sababu.
But that's not the cause.
Nikasema shetani, hata kama nikuanguka wewe ndio uliniangusha.
I said, it's the devil who dropped me down.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikashirikisha mtumishi wa Mungu mwenda zake,
I shared to the late servant of God.
nikajua ni pepo anazungumza huyu.
I knew it's the devil talking now.
Niseme wacha nikaangaliwe nione kama kulivunjika kitu, na hakuna mfupa umevunjika.
I said, maybe I go for examination. And there's no bone broken.
Nikajua ninapimwa kina cha imani kiko wapi.
I knew my faith is being measured the depth.
Nikanyamaza mimi, kana kwamba mkono hauna matatizo.
Then it went silent, as if there's no issue in my arm.
Napiga makofi kwa kujihadhari, maana uchungu huko ukipiga makofi.
I'm clapping cautiously because it's painful.
Hata mtu akisema Bwana asifiwe naumia, lakini ninyamaza, Bwana asifiwe.
When one says, praise God, I'm feeling the pains.
Mwingine anafinya kabisa, finya.
One will hold me very strongly.
Navumilia, nafunga macho, Bwana asifiwe sana.
But I persevere and greet him.
Amen.
Amen.
Natembea.
I'm walking.
Nasema wacha ningoje mwisho.
I said, let me wait for the end.
Na ukiona mtu hata anakutukana, wewe mjinga huna maana, mjinga huna maana, lakini umenyamaza uzungumze naye,
When you see one insulting you, you're worthless, but you're keeping quiet, not talking to him,
ataogopa, atajua huyu mtu sijui anawaza nini.
he'll fear and think of what you're thinking about.
Wewe pambavu, huna maana, mjinga wa mwisho kabisa dunia hii wewe.
You're so foolish, you're worthless. You're the last person in the world.
Lakini wewe umenyamaza, hata humregeshee, uzungumuzi kitu, umenyamaza.
But you're just keeping quiet. You don't talk anything. You're just quiet.
Atafika mahali atawaza, huyu mtu sijui anawaza nini huyu,
He'll get to a point and ask himself, what is he thinking about?
ataogopa.
He'll fear.
Shetani naye anapoleta vita kama hivyo, anakuangalia utazungumza nini.
The devil too, when he brings such a battles, he's looking at you, what will you speak out?
Haleluya.
Hallelujah. He's looking at you, what will you respond back?
Anakuangalia utajibu nini na utajibu kivipi.
And how will you respond to him?
Alafu anaendelea kuzungumza.
Then he'll continue speaking.
Mimi nikanyamaza.
I kept quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliombewa na mzee tangu mwaka jana huo.
I was prayed for by the servant of God from the other year.
Tangu mtumishi bado yuko, namwambia baba, hapana, tuombeane bwana.
I told him, truly pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akawa na yake, tukaomba.
He had his own, we prayed.
Kamwambia mimi nami tuombeane, nami niombee na mimi.
I told him, I also have my issue. Let's pray for each other.
Lakini pamekazana, tukasema oh, haya wewe endelea kukazana, nami nakazana kumtazama Yesu aliyeangikwa msalabani.
I said, now, you continue. I'm also hoping in Jesus who was crucified.
Tuone atakayeshinda ni nani, wewe shetani.
We see who will be victor or become.
Wewe endelea kukazana, nami nakazana kumtazama Yesu.
You continue struggling. I'm also struggling to look upon Jesus.
Wiki juzi ndio nikakesha macho.
The other week, that's when I stayed overnight awake.
Mama anasema nini? Namwambia mkono.
My wife is telling me, what is it? I say the arm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe ndio ilikuwa ni mwisho sasa.
Yet that was the end.
Ameangalia nizungumuze, nimenyamaza.
He has looked at me speaking. I'm quiet.
Kule moyoni nasema yeye aliyeniponya pigo la asma
In my heart I say, him who healed me the calamity of asthma and coughing blood and all the syphilis of a curse and so many afflictions.
na kukohoa damu na kaswende za damu na mateso mengi, hii ni nini hii?
What is this?
Hata hii ataniokoa naye, hata hii ataniokoa naye, ataniokoa naye.
He'll also save me from this. He'll also save me from this. He'll also save me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kila amwaminie hata tayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi wala wa Myunani.
That's why he says, whosoever believes in me is not be ashamed. Because there's no difference between the Jew and the Gentile.
Yeye ni tajiri wa wote
He is rich unto all who call upon him.
wamwitao, wote wamwitao kwa imani
All who call upon him by faith,
wataokoka.
they shall be saved.
Wewe shida ikija umejaa manunguniko, malaumu, Mungu yuko wapi?
When the problem comes, you are murmuring and blaming. Where is God now?
Oh, shetani anajua kumbe huyu Mungu wake ni wakati wa mema,
The devil knows this one. His God is only at a time of good thing.
imani yake ni wakati wa mema.
He only believes at a time of good thing.
Matatizo yakija amejaa wasiwasi.
When problems come, he's worried.
Anapokuwa na hela ndio amani yake.
When he has peace, he's very safe.
Kwa hivyo Mungu wake ni pesa.
Now his God is money.
Hata ana chakula, anakula na shiba, lakini hana sumuni mfukoni mwake.
There's food, he's eating, but he doesn't have a cent.
Anaona ni kama Mungu hayuko.
He feels God is not present.
Amen.
Amen.
Mungu anajua yote hayo,
God knows all that.
lakini anafanya kazi na wale waaminifu.
But he works with those who believe.
Ndio mara nyingine hujiuliza, okay, unahubiri kanisa watu wamenyamaza.
That's at times I ask myself, we preach in church.
Mara nyingine nilikuwa nikaenda makanisa huku bara, nakaa wiki puu, wiki puu, uone hata mtu amekuja anasema na tatizo hili au mwana na tatizo hili.
At times I used to go to church. You stay there for weeks. You don't see one coming. Okay, I have this problem with me. Or maybe I have this problem with me.
Sisemi wawe na matatizo.
I don't say that they should have problems.
Je, ni imani kwa Mungu au wana njia zingine za kukimbilia?
Now, is it faith in God? Or maybe they have other means to go.
Kama ni imani kwa Mungu nasema asante Mungu.
If it's faith to God, I say thank you.
Maana watu humkimbilia Mungu maana wana imani kwa Mungu.
Because people refuge to God because they normally have faith in God.
Watu hawa kimya hiki
These people, all this silence.
ni imani kwa Mungu, asante.
Is it faith in God? Okay, thank you.
Utaona mtu amekuja kwa Mungu ni maana zile njia zake zimefika mwisho.
You'll see one coming to God because the ways have come to an end.
Njia zake zimefika mwisho, zile anazozitumainia ndio sasa anakuja kwa Mungu.
His ways have come to an end. When the problems are,
Sasa mimi nataka Mungu.
that's when he comes to God now.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amejaribu lile na amejaribu lile na amejaribu lile, haviingiliani.
Because he has tried this way, and he has tried this way, and he has tried that way too. No solution.
Ndio Mungu ni wa pili sasa.
That's when he comes to God as a second party.
Wako waongofu namna hiyo.
There are such type of saved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi usema ni vizuri kama ni imani, hatuombi mabaya, lakini hawana vita,
And I say it's good. If it's faith, we don't pray for evil. Don't they have battles in them?
lakini wana imani kwa Mungu, wanaomba Mungu anawasikia. Asante,
They have faith in God. They pray and God hears them. Thank you.
haleluya.
Hallelujah.
Maana huwezi kuita mtu akusaidie ikiwa wewe huna imani yeye kwamba anaweza kukuokoa na shida yako.
Because you can't call upon one to help you if you don't believe that he can save you from that problem.
Hata ugonge mlango wa mtu hodi, maana wataka akupe kikombe cha unga.
You knock somebody's door because you want him to give you a cup of flour.
Wewe una imani huyu kikombe cha unga hawezi kosa.
You must be believing this one. He can't lack a cup of flour.
Utapita nyumba nyingi huko mpaka uone umeenda kwa jirani hodi,
We'll pass by so many houses till you go to a neighbor and knock
maana una imani nao.
because you have faith in him.
Watu hao wasioita Mungu, wasiogonga kwa Mungu, hizi shida zao wanapeleka wapi?
These people don't call upon God. Who don't call upon God? Their problems, where do they take them?
Amen.
Amen.
Kama ni kwamba wanaamini Mungu, asante.
If they believe in God, okay, thank you.
Mama mmoja juzi akapiga simu huko Taita huko, shule zinafunguliwa kesho, na mwana tangu muda huu wote ni kichwa tu kinauma,
One lady called from Taita. The schools are opening tomorrow. And the child, all that time, it's all about headache.
kichwa kichwa, mmemaliza miezi ni kichwa tu.
Headache. You say for months, headache.
Oh, sasa unasemaje?
Okay. Now what do you say?
Tunaomba maombi huko.
We ask you to pray for us here.
Haya, funga macho.
Okay, close your eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaomba usiku huo.
We prayed that night.
Akakaa siku mbili tatu hajapiga simu.
She stayed for 2-3 days without calling.
Juzi akapiga simu akasema, ni nani? Namuuliza, ni nani wewe?
The other day, she called. I asked her, who are you?
Ni mimi huku Taita, nilikupigia juzi.
I'm here from Taita. I called you the other day.
Mwanangu alikuwa na tatizo la kichwa, hata kusoma ni shida.
My child was feeling headache, went not to school.
Lakini ulipoomba, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuamka.
But once you prayed, you were the first person to wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye alikuwa wa kwanza kuamka na kuoga.
He's the first one to wake up and also take a shower.
Hata ameenda shule tangu juzi, yuko shuleni.
In fact, they've gone to school from the other day.
Kichwa kilipona kwa jina la Yesu.
The head is healed in the name of Jesus.
Mungu anafanya kazi na waaminio.
God is working with those who believe.
Na anasema kila amwitaye Bwana
And he says, whosoever calls upon the Lord shall be saved.
ataokoka. Tusomee tena hapa.
Read for us again.
Yeye ni tajiri wa wote, tajiri wa uzima kwa wote wamwaminio,
He is rich of life to all.
tajiri wa baraka kwa wote wamwaminio.
He is rich of blessings to all who call upon him.
Hana tofauti ya Myahudi wala Myunani.
He has no difference between the Jew and the Gentiles.
Imani yako kwa Mungu.
Your own faith to God.
Akasema nitakuletea ndizi, nitakuletea ndizi wewe.
He said, I'll bring you bananas. I'll bring you bananas.
Leo nikaona ndizi ameleta,
Today I saw the banana brought.
nipike nikule.
I cook and ate.
Kutoka Taita.
Right from Taita.
Hata mwanangu amepona, hata hivi yuko shuleni, sijui sekondari huko.
My child is healed. Now, he's in school.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakuletea ndizi wewe.
I'll bring banana for you.
Nikaona mfuko wa ndizi hapa leo.
I saw a sack of banana today.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akapiga simu usiku, mwanangu amekunywa maji ya jiki usiku wenyewe, sijui saa 7 sijui saa ngapi.
One also called at night. My child has taken water mixed with jik. At night, midnight.
Sasa tumetafuta maziwa tumekosa,
We'll be looking for milk, we not found it.
maana usiku huo saa 7 sijui saa 6 nani amefungua duka.
Because at night all the shops are closed.
Kwa hiyo tulikuwa tunamuosha na ikawa hayo maji tumetia kwa chupa ya jiki, kumbe vile ameketi humo ndani anakunywa hayo maji kwa beseni.
Okay, we were washing him. We had mixed some jik in the water. Now the child was seated inside and drinking the water in the basin.
Sasa tumbo linamuuma,
Now he's feeling stomachache.
tuna hofu ni hayo maji yalikuwa yamechanganyikana na jiki.
We fear the water was mixed with jik.
Oh, kwa hivyo hamna maziwa karibu, hatuna.
Now, don't you have milk around? Yes, we don't have.
Haya, fungeni macho.
Okay, close your eyes.
Tukasema, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, ulisema hata tukila vya kufisha havitatudhuru.
We said, God of the founder, in the name of the Lord Jesus, you said even if we eat deadly things, they'll never harm us.
Amen.
Amen.
Ulisema hata tukila vya kufisha
You said when we eat deadly stuff, they'll never harm us.
havitatudhuru. Okoa huyo mwana, Mungu wa mwanzilishi, kwa imani ya wazazi hao.
Save that child, God of the founder, by the faith of their parents,
Maana imani ni maziwa na maziwa hakuna.
because they don't have milk at that time.
Usiku umeendelea mno.
It's at night.
Sasa okoa Bwana.
Now save, Lord.
Alafu nikawaambia mpatieni maji kwa wingi.
I told them, give him a lot of water.
Kamwambia Mungu wa mwanzilishi, neutralize huo uchungu wa jiki.
I told God the founder, you neutralize the chemicals in the jik.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukalala.
Now we slept.
Asubuhi karibu saa 5 napiga simu asema, nashukuru Mungu.
In the morning, at night, she called and said, thank God.
Ulipoomba kweli alitapatapa, lakini baadaye akapata usingizi.
Once you prayed, truly he staggered around, but later on he slept over.
Leo ameamka anacheza, anacheza mzima kwa jina la Yesu.
He has woken up, playing around.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imani yao ikawa,
Your faith,
maana waliamini Mungu,
because they believed in God
wakamuita Mungu wa mwanzilishi.
and call upon God of the founder.
Kwa hivyo Mungu anafanya kazi, hana upendeleo kwa Wayahudi, kwa Wayunani.
So God is working. He has no difference, be it to the Jews or the Gentiles.
Ni yeye yule jana, Yesu Kristo leo na hata milele.
He's the same yesterday and today and even forever.
Kwa wote wamwitao anafanya kazi.
To those who call upon him, he'll work.
Tajiri wa wote, wa uzima, wa baraka, wa amani, kwa wote wamwitao kwa jina lake.
He's rich unto all of life and blessings and peace to all who call upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Anasema andiko la nena, kila mwaminie hatatahayarika.
He says, the scripture says, whosoever believes in him shall not be ashamed.
Umwamini Bwana Yesu alafu waibike, usipate utakayo na una imani kwake, yaani uongo.
You believe in the Lord Jesus, then you are ashamed later and never get what you desire, and you have faith in him.
Anafanya kazi na waamini.
He works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama yule akaamini, mwana leo yuko shule, kichwa kikapona kwa jina la Yesu.
That lady believed. Today the child is in school. The head was healed in the name of Jesus.
Emergency kama hiyo,
Such an emergency case,
huhukumu mtu na maneno mengi. Mtu amepiga simu saa 5 za usiku, saa 7, alafu mwambie una nini wewe hata upatwe na hayo.
you don't need to judge one. One has called at midnight. Then you tell her what is the cause for this to come.
Hakuna hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ameitia jina la Yesu.
She has called upon the name of Jesus.
Ni maombi kwa imani anapona.
You need to pray by faith, the child will be healed.
Kama kuna jambo Mungu atafunua.
If there's anything, God will reveal it.
Yesu hakuja kuhukumu watu, alikuja kuokoa watu.
Jesus never came to condemn people, he came to save people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutegemei haki zetu sisi za kuzungumza maneno yetu vizuri.
We don't depend on our right to share our stuff very well.
Tunapona kwa imani, alafu tunatengeneza utakatifu kwa kutubu dhambi na kuacha.
We are healed by faith. Then we amend holiness by repenting sin and forsaking.
Lakini uponyaji wa imani ni imani yako.
But the healing by faith, it's your own faith.
Uwe na hakika Yesu anaweza, hili langu anaweza, ataniokoa, ataniponya, na kwa imani ameniponya.
You should be sure Jesus is able. He's able to work on my problem. He'll save me. He will heal me. And by faith he has healed me.
Unakiri hivyo, nikakiri mkono wangu huu kwa jina la Yesu utapona.
You confess that way. I confess my arm here in the name of Jesus.
Natembea nao humu humu, nikisalimia wandugu, Bwana asifiwe ndugu, anafinya, namwangalia, haya Bwana asifiwe sana.
I'm walking with the pain here. Greeting brethren. Praise God, brother. He holds me very firm. I tell him, praise God so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Namkiri Yesu kwa jina la Yesu nimepona.
I confess him in the name of Jesus.
Kwa kupigwa kwa Yesu nalipona.
Through his stripes, I'm healed.
Sikuwaza wacha nikaangaliwe mishipa pengine ilifanyikaje.
I never thought for examination, maybe.
Sisikii nimevunjika mahali mimi.
I don't feel I'm broken anywhere.
Mwambia shetani umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
I tell the devil I defeated in the name of Jesus.
Nasemea kule moyoni.
I speak right from my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili pepo atoke, ndio akaleta uchungu mkali.
That's why for the devil to go away, that's when he brought so serious pains.
Nami nikajua huu ndio mwisho huu.
I knew this is the end of it.
Ukiona shetani ndio amechacha kabisa, ulivumilia shida ndio ameleta ile chronic kabisa, ujue hapo ndio mwisho sasa.
When you see the devil so serious with you, you are persevering, but it's pushing you to the end. That must be the end.
Sasa unaangaliwa sasa hapo.
Now you are looked at.
Utazungumzaje?
Well, how will you speak out?
Na akiona umesimama kumtazama Yesu, anajua hapa kuna hatari.
When he sees you depending on Jesus, he knows there's danger, he'll run away. He'll run away.
Anatoroka kwa jina la Yesu. Maana chuo kinasema mpingeni shetani naye atatoroka.
Because the Bible says, you oppose the devil, and he shall also run away.
Kwa Kumpinga si lazima useme kwa jina la Yesu saa yote.
Opposing him doesn't mean you say in the name of Jesus every time.
Hata unanyamaza, lakini unaamini kule moyoni.
In fact, you're quiet, but you believe in your heart.
Yeye naye anashangaa na mtu huyu aliyenyamaza, hujui anaokota gongo anitwange.
He's also surprised this person is silent. Is he looking for a log to hit me?
Mtu amenyamaza hivi, mimi namkanyaga lakini amenyamaza.
One is quiet this way, and there must be danger here.
Huyo mtu ni hatari huyo. Hujui kina cha imani chake kwa Mungu kiko namna gani.
You don't know the depth of faith, his faith in God.
Utaona anahama fwana.
You'll see him vacating away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Hiyo ndio inaitwa imani.
that is what is called faith.
Ndio ukisoma hapo mbele anasema ndio yeye ni Bwana wa wote, tena mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
When you read down there, it says, truly is the Lord unto all, and again rich unto all who call upon him.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana
For whosoever will call upon the name of the Lord shall be saved.
ataokoka. Haleluya.
Hallelujah. He shall be saved.
Ataokoka. Haleluya. Mungu hafanyi kazi kwa sababu wewe ni miaka mingi, kwa sababu wewe ni pastor, kwa sababu wewe ni mshirika wa zamani au uliokoka jana.
Hallelujah. God doesn't work because you're old in years, because you're a preacher, because you're old follower, or maybe you are saved yesterday.
Imani yako.
Your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako.
Your faith.
Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith, it's impossible to please him.
Huna kitu lakini unafanana kama una kitu, maana unamtumaini yeye.
You have nothing with you, but you sound to be rich because you hope in him.
Unayaona hayo mema ya Mungu kwa imani,
You see the goodness of God by faith, because there's hope and there's faith and there's love.
maana kuna tumaini na kuna imani na kuna upendo. Tumaini maana yake unayaona kwa hayo ya Mungu hayo.
Hope meaning you are seeing that of God.
Uzima ndio ule, baraka ndizo zile.
That's life, and those are the blessings.
Tumaini linakuona
Hope has seen in it
huo wema wa Mungu kulingana na ahadi zake.
the goodness of God.
Alafu imani itakufanya uyapate hayo mema ya Mungu.
Then faith will make you to receive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu unayemtumainia maana yake unaona uwezo ndio ule anao.
When you hope in meaning, you see he has the power with him.
Kama ni shida ya pesa, huyo anaweza kunifaa, maana unaona anazo.
If it's a problem with money, he can benefit me because you feel he has it.
Tumaini linaona wema ndio ule una Mungu,
Hope sees that is the goodness coming.
uzima ndio ule una Mungu.
Life is there coming.
Alafu imani ni ile hakika kwamba ni kuwa na hakika kwamba nitapata.
Then faith is a certainty now that truly I receive them.
Sasa ili hayo mema unayoyaona uyapate, sasa uwe na imani.
Now, whatever you see for you to receive, you should have faith with you.
Sasa imani ni kuwa na hakika kwamba
Faith is being sure that, okay,
Mungu yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
God is, and he rewards those who seek him.
Unayaona kweli ndio yale, tumaini hilo hujayapata, lakini unaona Mungu ni wa kuokoa, yeye ni wa uzima,
You see them from far, that is hope. You haven't received, but you see God is of life.
aliniahidia mema.
He promised me good things.
Ndio waweza kuwa na tumaini kwake, lakini huna imani kwamba atakupa.
Fine. You may be having hope in him, but you don't have faith that he'll give you.
Amen.
Amen.
Unatumaini kabisa huyu mtu huyu, kama ni fedha anazo, chakula anacho, unatumaini naye huyu anaweza kuokoa mtu huyu.
You truly hope this person here. If it's silver he has, he has food with him. You have hope in him, he can save you.
Akataka afae mtu huyu, uwezo anao wa kufaa, wa kunifaa, lakini huna imani naye.
For him to save somebody, he has the power with him to benefit me. But you don't have faith in him.
Ela mimi kisha anaweza kunipa kweli huyu?
Can he truly give me?
Mimi hata anipe, niwe naweza kumwendea anipe kweli?
For him to give me now. I go to him, then he gives me truly.
Tumaini unalo kwako, unatumaini na yeye, maana waona kweli huyu uwezo anao wa fedha, wa chakula, lakini je, anaweza kunipa?
You have hope in him truly. Because you feel he has the ability of money, of food, but can he truly give to me?
Sasa umwamini sasa.
Now you need to believe.
Je, nikamwendea anaweza kunipa kweli?
Should I go to him? Will he give me?
Ndio Yesu akasema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
That's why Jesus said, you believe in God, believe in me too.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
In my Father's house, there are so many good things.
Mungu mnamwamini kwamba ni wa mema, hata dunia aliumba yeye, vyote vilivyomo ni mali yake, fedha na dhahabu.
You believe in God, that is of good things. In fact, he created the universe. All on earth is his possession, the silver and gold.
Sasa mimi nami muniamini, maana daraja ni mimi Yesu.
Now, you also need to believe in me, because I am the bridge, Jesus.
Ili upate hayo ya Mungu mpaka upitie kwangu mimi.
For you to receive that of God, you need to go by me first.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema katika Yohana, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
As I said in John, you believe in God, believe in me too.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
In my Father's house, there are so many mansions.
Maana mimi ndimi nilikuja kuwaunganisha na Mungu, kuwapatanisha na Mungu, kuondoa vile vizuizi vilivyokuwa vimewazuia na Mungu.
Because I'm the one who came to bridge you with God and reconcile you with God and remove the obstacles between you and God.
Kwa hivyo Yesu ndiye daraja wetu.
So Jesus is our bridge.
Ukimwamini yeye ndio yale mema ya Mungu unayapata.
You believe in him, that's when you receive the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndio akasema hapo mbele, watamuitaje basi yeye wasiyemwamini?
So, that's why I say down there, how will they call upon him? They don't believe in him.
Na wamwaminije wasipomsikia?
And how will they believe without hearing him?
Watamuitaje na hawamwamini?
How will they call upon him? And they don't believe.
Tumaini wako nalo kweli kwake kwamba anaweza kuokoa, lakini hawamwamini,
They have hope in him truly, that is able to save, but they don't believe in him.
ndio maana hawamwiti.
That's why they don't call upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawamwamini, watamuitaje?
They don't believe in him while they call upon him.
Hawamwamini maana hawamwiti.
They don't call him because they don't believe in him.
Kwa hivyo ukiona mtu shida anazo lakini haendei Mungu, hana imani na yeye.
So, you see one with problems, he doesn't go to God.
Mungu naamini yuko Mungu anaweza, najua hata aliponya fulani.
Okay, I truly believe in God. He's able truly. In fact, he heals so and so.
Oh.
Okay?
Lakini sasa lakini mimi niacheni.
But for me, just leave me.
Maana imani na huyo hana.
Because he doesn't have faith in him.
Kwamba hata mimi kwangu anaweza kufanya.
That he can also do something to me.
Hiyo imani hiyo hana.
He doesn't have that faith in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hatuokoki kwa kukesha kuwaza kwetu.
So, we are not saved because we think overnight.
Usiku kucha mimi nitafanyaje?
Overnight, I don't know what will I do.
Au kwa kukesha kulia,
Or maybe staying overnight crying.
ni kwa imani.
It is by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone una furaha.
God to see you glad.
Havijaja unasema asante Bwana Mungu kwa mema yale na kwa wokovu ule na kwa uzima ule.
They've not come. You say, thank you, Lord, for those good things and for that salvation and for that life.
Kutoka ndani ya moyo wako unaamini hivi.
Right from your heart, what do you believe in?
Anasema vitakuwa vyako.
He says, they shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitakuwa vyako.
They shall be yours.
Ndio anasema mahali pengine
That's what it says in one area.
katika Warumi huyo huyo 16.
In same book of Romans.
Anasema ninyi
He says,
utii wenu ulifikiria watu wote,
your obedience to reach all,
na mimi nafurahi kwa ajili yenu.
and I'm glad because of you.
Mlishikilia imani
You defended the faith
ya kumtumikia Mungu,
to serve God,
ya kuamini kwa kila jambo, hata utiifu wenu ukafikia watu wote.
to believe in him every matter. In fact, all your obedience was shared to everybody.
Hata watu wote wakajua ndugu yule anaamini Mungu, watu wale ni wa imani kwa Mungu wao.
All knew truly that brother believes in God. Those people have faith in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, mlikuwa mmeshikilia imani na utiifu,
Because you had defended faith.
hata ukawafikiria watu wote.
In fact, it reached to all people.
Watu wote wakajua ya kwamba watu wale wanaamini Mungu, kwamba ni wa kuokoa, na Mungu anadhihirika kwao.
All people knew that these people, they truly believe in God. That is a savior. And God is seen in them.
Maana waliamini Mungu, hata Mungu akadhihirika kwao.
Because they believe in God, and God manifested himself unto them.
Shetani akawekwa chini ya miguu yao
The devil was put under their foot.
kwa utiifu wao wa kupendana, wa kusameheana, wa kuhesabiana bora mioyoni mwao.
For the obedience of loving each other and forgiving each other and esteeming each other better in their hearts.
Kwa utiifu huo Shetani Mungu akamweka chini ya miguu yao, wakawa na uwezo.
Through that obedience, the devil was put under their foot. They had the power.
Shetani kwao wakawa hata akaleta lipi hawaogopi.
The devil, whichever thing he brought up, they never feared.
Kwa utiifu wao wa kutubu dhambi na kuacha, wa kutoshiriki mabaya, wa kujitenga na maovu na chuki na uchungu, utiifu huo ukawafanya wathibitike.
For their obedience of repenting sin and forsaking, and also never partaking in evil, and separating themselves from evil, and bitterness and hatred. That obedience made them to be firm.
Kila waombalo wanapata, kila gumu likija wakiomba Mungu anafanya, maana walikuwa na utiifu kwa Mungu.
Whatever they pray, they are given. Any difficult thing God works on, because they were obedient to God.
Shetani akawekwa chini ya miguu yao, hata akaja na njia gani, wakiomba Mungu anasikia.
The devil was put under their foot. Whichever means he'll come with, when they ask, God will answer.
Maana walifika kupendana, kusameheana, kuhesabiana bora,
Because they loved each other and forgiving each other and also esteeming each other better.
wakatoka kwa manunguniko na kwa malaumu,
They got out of murmuring and blaming.
wakawa karibu na Mungu wao.
They were very close to their God.
Hata ikathibitika, mkitaka watu waamini wa Mungu wafuateni pale pale.
In fact, it was confirmed, if young people believe in God, follow them in that location.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kwa utiifu wao shetani alifika mahali akawekwa chini ya miguu yao,
Because through their obedience, the devil got to a point, he was put under their feet.
wakawa kila waombalo Mungu anafanya,
Whatever they used to pray, God worked out.
hata liwe gumu namna gani.
However difficult it was.
Sasa ukiona wewe Mkristo leo shetani badala ya kuwa chini ya miguu yako, yeye yuko kichwani mwako yeye.
So you see, as a Christian, the idea is the devil, instead of the devil being under your foot, is on your head.
Leo umejaa hofu na wasiwasi, hata yale madogo uliokuwa na imani nayo leo yakija umejaa wasiwasi.
Today you are worried and afraid. The manner things you used to believe in, today when they come, you're worried.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona shetani sasa badala ya kuwekwa chini ya miguu yako
Why now the devil, instead of being put under your feet,
yuko kichwani mwako?
is on your head?
Kila gumu likija limekutia wasiwasi, kila dhiki ikija imekutia wasiwasi.
Any difficult things makes you be worried. Any problem brings worry to you.
Je, ule utiifu uliokuwa nao hata shetani akawekwa chini ya miguu yako, je, bado uko nao au umerudi kuwa mwenye hekima kwa mabaya?
The obedience you had, in fact, the devil's put under your feet. Do you still have it? But you've gone back to have the knowledge in evil.
Ulikuwa ukijitenga na manunguniko na malaumu na kunungunika watu, unajifunza kusamehe, kuachilia na kumtumikia Mungu kwa moyo, kumtolea kwa moyo, ukathibitika kwa baraka nyingi, ukathibitika kwa uzima mwingi, utiifu wako ukadhihirika kwa wengi.
You used to separate yourself from murmuring and blaming and also murmuring against people. You are learning to forgive and pardoning and serving God wholeheartedly, giving to Him heartedly. It was confirmed through so many blessings and a lot of wellness. Your obedience was presented to many.
Leo huthibitiki tena.
Today, you are no longer confirmed.
Je, umerudi kuwa mwenye hekima kwa mabaya?
Have you gone back to have wisdom in evil?
Umerudi kuwa mwenye hekima kwa manunguniko
Have you gone back to have wisdom in murmuring instead of good things?
badala ya mema? Biblia inasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa, maana mwamuzi yuko mlangoni.
The Bible says, brethren, should not murmur against each other, lest you are judged. Because the judge is at the doorstep.
Na kuna mwingine yeye ana hekima kwa manunguniko, kulaumu watu ni wabaya, hiyo ni kama uji kwake wa kila siku.
And there's one with the wisdom in murmuring, blaming people to be bad. That is like porridge to him.
Na utaona shetani anamwandama kila siku, hachangamuki.
And you see the devil pursuing him every day. He doesn't cheer up.
Akichangamuka leo, kesho yuko kitandani.
When he cheers up today, tomorrow he's lying on the bed.
Akichangamuka leo, hili likiondoka limekuja lingine.
When he cheers up today, when this one goes, this one comes.
Huyu ameacha utiifu ule aliokuwa nao, hata akathibitika.
This one here, he has forsaken the obedience that he had till he was confirmed.
Leo amekuwa mwenye hekima kwa mabaya, kwa manunguniko, kwa malaumu.
Today he has wisdom in evil. Murmuring, blaming.
Ule upendo wa kwanza hanao tena.
He doesn't have the first love anymore.
Na Yesu hajabadilika, yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus has not changed. It's the same yesterday and today and forever and ever.
Alithibitika, akaona baraka, mlango hii inafunguka, biashara hizi zinaendelea, maana alikuwa ameshikilia utiifu,
He was confirmed and he saw blessings. This door's being opened, this business going ahead, because he had defended the obedience.
ana hekima katika mema ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu.
He has wisdom in good of giving to God tithe and offerings.
Ana bidii hiyo, hata hajapopungukiwa ana shauku moyoni, Mungu wangu sijamtumikia mwezi huu, sijatoa zaka, hata kama mishahara imepunguzwa.
He has that diligence in him. Though he's lacking, he's doubtful in his heart, I've not served my God. This month I've not given tithe. Even if the salary has been decreased,
Utiifu wako ukathibitika kwa watu wote.
his obedience will be confirmed to all.
Shetani wa upungufu akawekwa chini ya miguu yake,
The devil of shortages was put under his feet.
ukathibitika kwa baraka zile na zile na zile,
He was confirmed through those blessings and those blessings.
maana ulikuwa na hekima katika mema, neno kumtumikia Mungu.
Because you had wisdom in God, in the world serving God.
Na Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus has not changed. It's the same yesterday and today and forever and ever.
Mungu wetu bado anasema leteni zaka kamili na dhabihu kamili ghalani.
He still saying, bring complete tithe and offerings.
Umerudi kuwa mwenye hekima katika mabaya, kunung'unika, tangu nitumike zinaenda wapi?
You've gone back to have wisdom in evil. Murmuring. From the time I'm serving, where does it go?
Ndio utaona sasa, kwa sababu umerudi kuwa mwenye hekima katika mabaya,
That's when you see now. Because you've gone back to have wisdom in evil,
utiifu umeondoka, huna bidii tena katika mema, bidii yako iko katika mabaya.
the obedience has gone away. You are no longer diligent in good works. Your diligence is present in evil.
Utaona shetani badala ya kuwekwa chini ya miguu yako, maana umeacha utiifu,
You'll see the devil, instead of being trodden under your feet, because you've forsaken the obedience,
utaona uthibitiki tena.
you see they'll never happen again.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Mungu wetu hajabadilika.
Our God has not changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tulimuona mama mwanzilishi hakuchoka mpaka mwisho, hakuchoka mpaka mwisho, alithibitika mpaka mwisho.
And we saw the founder mother. She never got tired to the end. She never got tired to the end. She was confirmed to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuishikilia imani mpaka mwisho.
And defending the faith to the end.
Na baba yetu mwanzilishi.
And our father, the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watumishi waliopita.
and the servants who have fallen.
Amen. Tusomee Warumi huyo huyo 16
Read for us Romans 16,
mstari wa 19 usome mpaka 20.
19, 20.
Anasema utii wenu umewafikia watu wote.
He says, your obedience,
Tusomee 16, 19 mpaka 20.
16, 19, 20.
Warumi 16 mstari wa 19 mpaka 20.
Romans 16, 19, 20.
Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
For your obedience is come abroad unto all men. I am glad, therefore, on your behalf, but yet I would have you wise unto that which is good, and simple concerning evil. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utii wenu
He says your obedience
umewafikilia watu wote.
has reached all people.
Umewafikilia watu wote.
Has reached all people.
Paulo anasema hata nami nikafurahi kwa ajili yenu.
And I'm also glad on your behalf.
Kwa hivyo mimi nataka ninyi muwe wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya.
So I want you to be having the wisdom in good and be very foolish in evil.
Utaona leo vijana, wasichana na wamama wamekuwa werevu kwa mabaya.
You'll see today the boys and girls, mothers, they are so brave and wise in evil.
Ukienda kwa maneno ya kulaumu ndio wa kwanza.
When you go to blaming, it's very fast.
Maneno ya kulaumu maongozi ndio wa kwanza.
When blaming the leadership is very fast.
Maneno ya kunungunika ndio wa kwanza.
Murmuring, she's the first person.
Maneno ya anasa ndio ya kwanza.
And the pleasures is the first person.
Wana hekima na hayo na werevu kwa hayo.
Their wisdom in that and very wise in that.
Ndio utaona huyu shetani huyu badala ya kuwekwa miguuni mwenu anawekwa kichwani sasa.
That's why you see the devil here. Instead of being trodden in your feet, it's put on your head now.
Ndio utaona imani ya yale ambayo ulikuwa ukiamini hata ya kukujia unaamini Mungu ataniokoa, wasiwasi umekuja.
That's why you see the faith you had. Used to believe God will save you, worry has come instead.
Maana sasa umejaa hekima ya mabaya, kulaumu, kunungunika, watu hawanipendi.
Because now, you are full and wise in evil, blaming and murmuring. People don't love me.
Ukiona mtu anasema watu hawanipendi, yeye ndiye hapendi watu.
And then when you see one saying people don't love me, it's a person who doesn't love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye hapendi watu huyu.
It's the one who doesn't love people.
Watu hawanipendi.
People don't love me.
Wakupendeje sasa?
How should they love you?
Kama wakupendi wewe wapende.
If they don't love you, you love them.
Maana kutopenda kwao hiyo si dhambi yako.
Because them not loving you is not their sin.
Biblia inasema kiingiacho ndani ya mtu akimtii mtu najisi, lakini kile kitokacho ndicho kimtiacho unajisi.
The Bible says what comes in somebody doesn't defile someone. But what comes out, that is what will defile him.
Oh, watu siku hizi ni wabaya, wapendi watu.
Okay, people are so evil nowadays.
Penda wewe uhesabiwe haki, shetani awekwe chini ya miguu yako.
You go ahead loving and be justified, the devil to be trodden in your feet.
Maana Mungu anafanya kazi na wale wapendao, si wale wenye kuchukia.
Because God works with those who love, not those who hate.
Ndio ukiona leo shetani amejaza watu wa Mungu woga na wasiwasi, imani ya kuokolewa hata kwa yale madogo waliokuwa na imani nayo hamna.
That's why when you see the devil today has made the people of God fear and worries. The faith to be saved from the manner things is no longer there.
Maana wamerudi kuwa wenye hekima katika mambo mabaya,
Because they've gone back to be wise in evil.
si mema tena.
Not good anymore.
Vile walivyokuwa watiifu kwa mambo mema ya kupendana na kusameheana na kuachilia na kuhesabiana bora na kutoa vyao kujenga makanisa, wamerudi wamesema huko ni kupoteza.
The way they were obedient in good, of loving each other and forgiving each other and pardoning, esteeming each other better, and giving their own to construct churches. They've gone back and saying that is losing.
Ndio shetani ameachiliwa sasa.
That's why the devil has been put down now.
Badala ya awe miguuni mmekanyaga, ameachiliwa huru sasa.
Instead of being on the foot, he has been set free now.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema
But he says,
utiifu wenu ulifikia watu wote, hata mimi nikafurahi.
your obedience was abroad. I was so glad for you.
Sasa ili shetani aendelee kuwekwa chini ya miguu yenu, asiharibu biashara zenu na kazi zenu, endeleeni kuwa wenye hekima katika mema.
Now, for the devil to be permanent under your feet, never to spoil your business and your works, continue being wise in God.
Vile mlivyokuwa watiifu kwa kutoa zaka na dhabihu, una bidii hiyo, unasikia mzigo huo.
How you are obedient, giving tithe and offerings. You have that diligence. You feel that burden in you.
Jumapili inafika, sadaka yangu iko wapi?
On Sunday coming, where's my tithe?
Na zaka Yangu iko wapi?
Where's my tie?
Utiifu huo huo na hekima hiyo kwa wema huo huo, muendelee kuwa na hekima katika mema hayo hayo.
That same obedience and that wisdom in that goodness, you continue being wise in God.
Na shetani yule aharibuye biashara za watu na mimea ya watu atawekwa chini ya miguu yenu.
And the devil who is spoiling people's businesses and goodness of people will be put under your feet.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana mna hekima katika mema ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu
Because you're wise in God. To give to God tithe and offerings and thanksgiving and blessing brethren.
na shukurani na kubarikiwa ndugu na wadada. Maana yeye alisema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Because he said, give your people things, you shall be given back.
Hekima katika mema hayo atawekwa chini ya miguu yako.
Being wise in good, he'll be put under your feet.
Yule wa upungufu yule atawekwa chini ya miguu.
That of lacking and shortages.
Sasa mtu umemkanyaga atakusumbuaje?
Now, one you've stepped on, how will he give you trouble?
Na yuko chini ya miguu yako.
And it's under your feet.
Akiwa anainuka namwambia unaenda wapi?
If he's coming up, you step on him, where are you going?
Kae hapo.
Stay there.
Amen.
Amen.
Maana yuko chini ya miguu yako.
Because it's under your feet.
Ndivyo Mungu wetu anasema hivi.
That's what our God says.
Kwa sababu umejaa hekima katika mema.
Because you're wise in God.
Manunguniko yakija ushiriki.
When murmuring comes, you don't partake in.
Ndugu hata kama ana maneno ya kukwaza, wewe unampenda, una hekima katika pendo.
However the husband is offending, you just love. You're wise in love.
Una hekima katika kuvumilia na kumpenda
You're wise in persevering and loving him.
na kumuombea Mungu mgeuze.
And praying for him, God to change him.
Hata amekuita wewe ni mke gani, huna maana, lakini una hekima katika kutochukia.
He has called you useless, worthless. But you are wise in not hating.
Haleluya.
Hallelujah.
Jioni akija amekufedhesha asubuhi, hulipizi kisasi.
In the evening he comes, he offended you in the morning. You don't pay back vengeance.
Hata yafanana kama amekusifu asubuhi, unamtendea mema, shetani atawekwa chini ya miguu yako.
It sounds like he praised in the morning. You do good to him. The devil will be put under your feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata uone hakuna amani, amani itakuja tu, maana yule wa kuzuia amani umemkanyaga.
You see there's no peace, but peace will just come. Because the one stopping peace, you've stepped on him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini dunia ya leo watu ni werevu katika mabaya,
But the world today, people are so wise in evil.
na shetani huyo ameingia makanisani sasa.
And the devil has got in churches now.
Ndio Paulo anasema utiifu wenu ulifikia watu wote, hata mkathibitika kwa watu wote kwamba ninyi mnaamini Mungu.
That's why Paul says, your obedience was broad. In fact, you are confirmed to all people that you truly believe in God.
Hata watu wakawa wakisema mkitaka shida zenu ziondoke, endeni pale.
People used to say, if you want your problems to go away, go to that place.
Pale kuna watu wenye imani wanaweza kufundisha watu uingie kwa baraka.
There are people with faith there. They can teach people to get to blessings.
Lakini leo wanaweza kuona hao tuliosema wana imani, mbona tuko pamoja huku kwa shida, kuna tunakukimbilia sisi, shida zikitupata wanajua ehe, yule shetani alikuwa amewekwa chini ya miguu yao, sasa ameachiliwa huru.
But today, they can see the people we pronounce to have faith. Why are they running to us? When problems come upon us, they know now. The devil that was under their feet has been set free.
Maana walirudi kwa manunguniko, wamerudi kwa malaumu na kwa uchungu na kutokuhesabiana bora.
Because they went back to murmuring, they've gone back to blaming and to bitterness and not esteeming each other better.
Shetani akaachiliwa.
The devil was set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana wamerudi kuwa wenye hekima katika mabaya.
Because they've gone back to be wise in evil.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika.
He has not changed.
Mungu wa mwanzilishi ni yeye yule jana, leo na hata milele.
God of the founder is the same yesterday, today, and forever.
Nilikwambia juzi, shida ziko zitakuja.
As I told you the other day, there are problems that will come.
Si kwamba ukiokolewa utakuwa mtu wa mema kila saa.
Know that once you are saved, you'll be having good things from you.
Yesu alisema dhiki iko duniani, jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Jesus said, there's tribulation on earth. Encourage yourself because I've conquered the world.
Na dhiki inapokuja, imekuja ikuinue ikuweke daraja lingine la imani.
And when the trouble comes, it has come to lift you to another level of faith.
Shida ikija, Mungu anakuangalia.
When the problem comes, God looks at you.
Shetani naye anakuangalia.
The devil is also looking at you.
Ameleta hiyo shida, alafu anakuangalia.
The problem is there. Then he looks at you.
Utazungumza nini?
What will you speak out?
Haleluya.
Hallelujah.
Sema mimi tabu zote na kutumikia Mungu kote, tena nipatwe na haya, kwani Mungu
You say now all these problems and how I serve God much. And again, this come upon me. Now God,
kuungama kote tena nipatwe na haya.
all my confession, then this comes upon me.
Oho, ameingia shaka na huyo Mungu wake.
Now you are doubtful to your God.
Hata ni heri mtu aliyenyamaza.
It's better one has gone silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani atashangaa na huyu mtu aliyenyamaza huyu, hujui ana imani gani kwa Mungu, hujui kiasi gani cha Mungu kwa imani yake kwa Mungu wake.
The devil will be surprised with this one who is quiet. You don't know which type of faith he has to God. You don't know how deep he is in God.
Amekukanyaga mahali lakini anakuangalia.
He has stepped on you but looking at you.
Huzungumuzi.
You don't speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatoroka na naogopa.
He'll run away.
Ndio nikakwambia hata mtu anakutukana wewe jinga, huna maana.
As I told you, was insulting you, are very stupid, useless.
Mlume gani wewe?
Which type of a man are you?
Wewe unamwangalia hata ni kama unacheka tu.
You're just looking at you as if you are giggling.
Unaimba tu.
You're just singing and whistling.
Hata ukapiga mbinja wewe huna maana, ni mwanamke.
Okay, even if you go ahead whistling, you are useless.
Atasema we mtu yule asiyejibu kitu yule hujui ana silaha gani.
He'll say you. One will go silent this way. You don't know which weapon he has.
Akageuka akasema haya njoo hapa.
Should he change and say, come here now? He'll run away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu yule yote anayomwambia na matukano yote anayomtukana nayo, lakini hashituki.
Now all I've told him, and all the insults have mounted on him, but he doesn't scare.
Hashituki, hana asemalo.
He's not scared. He doesn't say anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatetemeki.
He doesn't even tremble.
Hapana.
No, there must be danger in him.
Inaonekana kuna hatari pale. Hujui ana bomu gani?
You don't know what bomb he has.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio turudi kuwa wenye hekima katika mema.
Let's go back and be wise in good.
Unaweza kuwa umejaa hekima wa upinzani.
You may be wise in opposing.
Akili zako zimejaa upinzani tu.
Your understanding is full of opposing.
Shetani hatakuwa mbali na wewe.
The devil won't be far from you.
Una hekima katika mabaya.
You're wise in evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hafanyi kazi. Tusomee hapo tena alafu tumalize.
God doesn't work. Read for us.
Tumalize na Tito 1.
Then we go to Titus 1.
Ukiona watu waliokuwa na miujiza na wokovu mkuu, hata wakathibitika kwamba wale ni watu wana baraka kweli, maana walidhihirika utiifu wao kwa kumtolea Mungu kwa moyo, wakathibitika kufanikiwa kwa lile, kwa lile na lile na lile.
When you see people with blessings and great salvation, in fact, they were confirmed that truly these people have blessings, because their obedience was confirmed through giving to God, and they were confirmed, succeeding in this and this.
Leo uone mafanikio hayo hayako tena, kuwa wameacha utiifu ule wa kwanza, wamerudi kuwa wenye hekima katika mabaya.
Today you see the success is no longer there. Now that they've forsaken their first obedience, they've gone back to be wise in evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa mema yale waliokuwa na hekima nayo.
Not in good they were wise in.
Ndio shetani badala ya kuwekwa chini ya miguu yao, ameachiliwa, yuko vichwani mwao.
That's why the devil, instead of being trodden their feet, he has been set free on their heads.
Kama inzi ukilifanya hivi bado limeenda, oh, limetua tena.
Like the fly when you blew this way, when you do that, it comes back on the same place.
Ukifanya hivi linaenda limetua tena hapo. Ukifanya hivi limekuja mdomoni, limeachiliwa.
When you do that, it comes on the mouth. Has been set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini watiifu walio na hekima katika mema hawachoki.
But those who are obedient, those who are wise in good, they don't get tired.
Bidii yao ni katika mema, kupendana, kusamehe, kuwa na amani na watu wote, kumtumikia Mungu.
Their diligence is in good, loving each other and forgiving, having peace with all, serving God.
Watakuwa thabiti katika baraka, watakuwa thabiti katika kupona, maana wana hekima katika mema, si mabaya.
They'll be very firm in blessings and they'll be very firm in healing because they are wise in good, not evil.
Shetani atawekwa chini ya miguu yao.
The devil will be put under their feet.
Haleluya. Na ni Mungu mwenyewe ndiye anasema hapa.
Hallelujah. And it's God himself who has said, read for us.
Tusomee hapo tena.
Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
For your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but yet I will have you wise unto that which is good and simple concerning evil. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Shetani awekwe chini ya miguu yako.
The devil to be put under your feet.
Maana hata mtu akakukwaza namna gani, wewe una hekima katika mema kupenda.
However one will offend you, you're wise and good to love.
Hata ndugu akatamka lipi, wewe una hekima katika Mungu kupenda.
However and whichever he utters, you are wise in love.
Ukasirike hata usile chakula, hekima ya mabaya hayo huna.
You don't lose your temper and boycott eating. You don't have wisdom in that.
Amen.
Hallelujah.
Ukasirike hata mama apike chakula
You lose your temper, the wife to prepare food,
ulale na njaa.
then you go without food, sleeping.
Una hekima katika mabaya wewe bwana.
You are wise in evil.
Mbona huna hekima katika kusamehe?
Why are you not wise in forgiving?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona shetani alikuwa chini ya miguu yako, utaona ameachiliwa.
You see the devil, he was under your feet. You'll see him set free.
Oh, mgongo unauma, kichwa kina.
Okay, there are pains in the backbone.
Maana amerudi kuwa mwenye hekima katika mabaya, uchungu.
Because you've gone back to be wise in evil and bitterness.
Uchungu, kutosamehe.
Bitterness. Not forgiving.
Ndio nakwambia, ukiona shetani Amejaa kutisha watu waliothibitika kwa Mungu,
As I tell you, When you see the devil threatening people who are full of God's fear,
wameacha kuwa na hekima katika mema.
they've forsaken being wise in good.
Ukiwafuata utaona wamejaa hekima ya kunung'unika, ya kulaumu, haleluya, ya kushiriki mabaya, anasa, uongo, ndio utaupata wamejaa mioyoni mwao.
You follow them, you see they are wise in murmuring and blaming, hallelujah, and partaking evil, pleasures, lies. That's what you'll find in their hearts.
Manung'uniko ndio utaona yamejaa mioyoni mwao.
Murmuring. That's what is full in their hearts.
Ile amani waliokuwa nayo kwa Mungu wao na utiifu kwa mema waliokuwa moyoni mwao haumo tena.
The peace they had in their God and the obedience they had is no longer there.
Ndio shetani ameachiliwa.
The devil has been set free.
Lakini shetani, haleluya, atawekwa chini ya miguu yako unapokuwa na hekima katika mema, bidii katika mema, bidii kuwa na amani na watu wote.
But the devil, hallelujah, will be put under your feet when you're wise in good. Diligence in good. Diligence having peace with all.
Ndio anasema katika Tito,
As it says in Titus,
neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatuagiza tuache mabaya
the grace saving all men has been revealed. Now it's telling us to forsake evil of this world,
ya dunia hii, anasa dunia hii, mabaya ya dunia hii.
all the lust in this world, all the evil on earth.
Haleluya, tutende mema,
Hallelujah. And do good.
ndipo matazamio mlionayo kufikia mafunuo ya utukufu wa Mungu,
That is when all the hope you have, reaching the revelation of God,
ya kuwa na baraka mnazotazamia, ndipo yatatimia mkiwa na juhudi katika mema, mkiwa na juhudi katika mema, si mabaya.
to have blessings that you expect, that's when they'll come to pass. If you are diligent in good. If you are diligent in good, not evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale matarajio yenu ya shetani awekwe chini ya miguu yenu,
All your hopes for the devil to be put under your feet,
na matarajio hayo yatatimia mkiwa na bidii katika mema, si katika mabaya.
and all those things, and they'll come to pass if you are diligent in good, not in evil.
Watu wenye juhudi katika mema ndio shetani anawekwa chini ya miguu yao.
People are zealous in good. That's when the devil will be put under their feet.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us. We wind up.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ulithibitika kabisa ukawa na imani ya mema yale?
You are confirmed truly, and you had faith in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu wakasema ukitaka mwenye imani enda kwa ndugu fulani, kwa dada fulani.
People said, when you want one of faith, go to that brother and that sister.
Huyo alithibitika kuwa na amani nyumbani mwake.
He was confirmed to have peace at his home.
Alikuwa na vita kweli, lakini huyo ameona amani.
He truly had battles, but that person, he has seen peace.
Leo amani hiyo haiko.
Today, the peace is no longer there.
Umerudi kuwa na hekima katika mabaya.
You've gone back to be wise in evil.
Kuvumilia ulikokuwa nako na upendo uliokuwa nao kwa nyumbani mwako na kwa wandugu na wadada umeuacha tena.
The perseverance you had and the love you had to your people and to brethren you've forsaken.
Umerudi kuwa na mwenye hekima katika mabaya.
You've gone back to be wise in evil.
Leo umejaa uchungu, na Yesu alituita atutakase tuwe kanisa takatifu.
Today you are bitter. Jesus called us to cleanse us to be a holy church.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema ni wale wenye bidii katika mema, si mabaya,
But he says those who are diligent in good, not evil, whom every time they stay, they are cautious.
ambao kila washindapo wanajitahadhari. Je, nazungumza ya kuokoa?
Am I speaking something to save?
Lakini waweza kuona mtu yuko tu, lakini mchana kutwa anawaza ya kumfaidi yeye, si ya mwingine.
But you can see one is just there. But they're always thinking of how to benefit himself, not somebody else.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawaza vita na yule, ugomvi na yule, mmejaa dharau, mmejaa kutohesabu mwingine bora.
He's thinking of war with that and battles with that person. You're full of despise. You are full of not esteeming other people better.
Hekima hiyo anayo mtu huyu, mtaona anadhoofika, maana hekima nyingi alionayo si ya kuhesabu wengine bora,
He's very wise in that. This person will seem going down because a lot of wisdom he has. It's not esteeming other people better.
ni mtu wa chuki.
It's one with bitterness.
Na Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, tunapenda ndugu.
And God says, we come out from death and get to life because we love brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utakatifu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, Righteously and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Neema yaokoayo watu wote
The grace that saves all men
haina upendeleo wa Myahudi wala Myunani.
has no difference between the Jew and the new.
Ile neema inayookoa watu wote isiyo na upendeleo, inatuonya kukataa mabaya, tamaa za dunia hii, anasa, uchungu, husuda, kutokuhesabiana bora.
The grace that saves all men, that doesn't favor, it's warning us to forsake evil. The lust of this world, pleasures, bitterness, all envy, not esteeming each other better.
Inasema tusiende hivyo.
It says you should not go that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukatae ya ulimwengu huu, tuishi kwa kupendana, kuhesabiana bora
Let's reject that world. Living, loving each other and esteeming each other better.
na kusameheana.
And forgiving each other.
Ndipo hiyo neema hiyo iwaokoayo watu wote, isiyo na upendeleo, tarajio letu la kufikia mema ya Mungu.
That is when the grace that saves all men, that doesn't favor our hope to attain the goodness of God.
Na ndivyo Bwana alivyojitoa kujitakasia watu
And that's how God gave himself to cleanse for himself a people
walio na bidii katika mema,
who are diligent in good.
walio na bidii katika mema, si mabaya.
Those who are diligent in good, not evil.
Na shetani leo amewapa watu wa Mungu makanisani kote humu
And the devil has given people of God in churches all over the diligence of evil.
bidii ya mabaya. Kama ni kuimba wataimba, lakini wakitoka hapo utawakuta kwa anasa, kwa ulevi.
As it is, they'll truly sing, but leaving that place, they go to pleasures and drunkenness.
Haleluya.
Hallelujah.
Bidii ndio utaona shetani badala ya kuwekwa chini ya miguu
Diligence. That's why I see the devil, instead of being put under the feet, is outside set free.
yuko nje ameachiliwa. Japo Yesu alimshinda.
Though Jesus overcame him.
Tuwashindi katika Bwana Yesu, sisi tuwashindi, lakini ataachiliwa badala ya kuwekwa chini ya miguu.
We are conquerors in the Lord Jesus. We are conquerors. But he'll be set free instead of being put under the feet.
Tunapokosa kuwa wenye hekima katika mema, bidii, moyo wenye juhudi, wenye bidii, hekima katika mema, si mabaya.
When we fail to be wise in good, diligence, a heart that is zealous and diligent, wisdom in good, not evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo tulivyoumbiwa na Mungu sisi.
That's how God created in us.
Kwa utaona Mkristo ashindapo ni manunguniko, malaumu, uchungu, ndio bidii yake hiyo.
But you see a Christian, when he stays, he's murmuring and blaming, bitterness. That is the diligence to him.
Utaona shida ndogo ikija kwake
You see very minor problem coming.
ni wasiwasi, maana shetani ameachiliwa kwake.
He's worried because the devil has been set free to him.
Hata apige goti aamini Mungu ataniokoa, utaona amejaa wasiwasi, maana ana hekima na bidii katika mabaya si mema.
For him to kneel down and believe God will save me, he's full of worries because he's wise and diligent in evil, not good.
Lakini vile tulivyoanza,
But how we started,
ndio mimi bado narudi pale, bidii ile ya kwanza tuliokuwa nayo mwanzo wa wokovu wetu
I go back to the first diligence that we had in the beginning of our salvation.
ilikuwa bidii kubwa sana.
It was very great.
Leo ukiangalia kaseti zile za kwanza, hata kuimba kwetu kulikuwa tofauti.
Today, should you look at the first cassettes? In fact, our singing was very different.
Leo tunaimba polepole, ina nguvu, kama watu wamechoka, wametoka shambani.
Today, you are singing very slowly, as if we are tired from the farm.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbaji, hapana, hapana kulegeza kamba.
Singers, no, don't hesitate.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnalegeza kamba, mnaimba
Why are you loosening the pace?
kama umechoka.
As if you're tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mtashindwa kuimba, nitaimba mwenyewe.
If you fail to sing, I'll go ahead singing myself.
Kwani siwezi?
Am I not able?
Niimbe mwenyewe.
I sing myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nihubiri hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Then I preach all the same.
Amen.
Amen.
Wao unaona nimeacha kuimba, mimi ni mwimbaji tena nitaimba siku moja.
I'm a singer. In fact, I'll sing one day.
Tenzi tu.
Hymn book.
Msilegeze kuimba.
Don't loosen the singing.
Sifa ni moto kwa jina la Yesu.
Praise is very hot in the name of Jesus.
Natakikana ukifanya kazi alafu iangalie.
You need to do the work, then look at it.
Fanya kazi yoyote ile alafu kaiangalie kazi yangu hii ikoje hii.
Do the work, whichever it is, then look at your work, how is it?
Hata fundi wa mitambo alafu rudi ukaangalie hiyo kaseti.
In fact, the technician too. You go back and look at the cassette.
Je, sauti ilikuweje? Ah, na hapa ilizima nilikuwa nimefanyaje?
How was the sound? Truly, this way is this way.
Mwimbaji nawe usifanye tu alafu unaacha.
The singer too. Don't just conduct and leave it.
Unaenda unakaa tena unaangalia.
You go ahead, sit down and look at it.
Leo nimeimbaje?
Today, how have I led?
Hata kuhubiri tena unaangalia.
Preaching to you, look.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii kazi nimeifanya, je, ni sawa?
This is what I've done here. Is it all right?
Au ni mahali nataka nirekebishe.
Or maybe I need to rectify something somewhere.
Kila kazi ile usifanye tu na kuacha.
Whichever work it is, don't just do it and leave it there.
Rudi angalia kazi yangu ile, je, yajenga?
Go back and look at your work. Is it edifying?
Kwa hivyo waimbaji msilegeze.
So lead singers, don't loosen.
Amen.
Amen.
Tusije tukahesabiwa dhambi mbele za Mungu.
Lest you are counted to be sinners before God.
Maana Mungu anasema tukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu,
Because God says, when you do his work with laxity,
Mungu hapendezi, ni laana.
God is not pleased. It's a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo, je, wewe ni mwenye hekima katika mema au mabaya?
Are you wise in good or evil?
Shetani awekwe chini ya miguu, maana hata ukakwazwa hushiriki makwazo hayo.
The devil to be put under your feet. Even if you're offended, you don't partake in that offense.
Una bidii ya kupenda, una bidii ya kusamehe, ya kuachilia.
You are diligent to love. You are diligent to forgive and letting go.
Moyo wako umeumbika juhudi hilo.
Your heart is diligent in that.
Anasema wanaotakaswa ni wale wenye juhudi katika mema.
You say those who are cleansed are those who are zealous in good.
Ndio Paulo anasema utiifu wenu ulidhihirika kwa watu wote, lakini mimi, hata mimi nikafurahi.
That's why Paul said, your obedience was confirmed to all men. But in fact, I was glad.
Lakini nawaonya muwe na juhudi katika mema, si mabaya, ili shetani
But I warn you, you should be zealous in good, not evil. So that the devil,
hata mthibitike kwa watu wote, alikuwa amewekwa chini ya miguu yenu.
for it to be confirmed to all, he was put under your feet.
Neema ikafanya kazi, ikawaokoa, mkapata baraka,
The grace worked, you are saved and God blessings.
maana mlikuwa na bidii katika mema kutolea Mungu.
Because you are diligent in giving God, the devil's put under your feet.
Shetani akawekwa chini ya miguu yenu, yule aharibuye biashara zenu kabla hazijazaa matunda akawa amewekwa chini ya miguu yenu.
Him who spoils your businesses before they bear fruits. He was put under your feet.
Lakini ukiona ameachiliwa leo, kila unapojaribu halisimami, umeacha bidii ile ya kwanza.
But you see him set free today. Whatever you're trying doesn't go up. You've forsaken the first diligence.
Amen.
Amen.
Rudi tena mji ule ule, miji ile uliyokuwa kwayo, miji ya kutoa zaka na sadaka na shukurani, miji ya upendo, ya kusamehe, bidii ile ile ile, moyo ule ule ule, juhudi lile la katika mema.
Go back again. The same homestead. The diligence you had in giving tithe, offerings, and thanksgiving, that homestead of love and forgiving, the same diligence, the same heart, the same zealousness in good.
Rudi tena.
Go back again.
Hey, binti Sayuni,
Truly, the daughters of Zion,
anasema hivyo katika Yeremia.
that's what it says in Jeremiah.
Rudi tena.
Go back again.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi tena.
Go back again.
Uliona amani, ulikuwa unashinda miji gani?
You saw peace. Where did you used to stay?
Uliona baraka, ulikuwa unashinda miji gani?
You saw blessings. Which city did you see?
Si miji ya watu wenye kunung'unika kutolea Mungu,
No, it enjoys of people murmuring when they offer to God.
wala miji yenye kuona aibu kutubu dhambi.
Maybe the homestead of those who are shameful of repenting sin.
Njia ya utakaso ni kutubu dhambi na kuacha.
The way to sanctification is repenting sin and forsaking.
Ulikuwa ukishinda katika miji hiyo
You used to stay in those households of people who are not shameful.
ya watu wasio na aibu, ukawa na bidii hiyo na juhudi hilo.
And you are diligent that way. And that zealousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ninyi wachukua picha,
You two photographers,
mnachukua picha, mnachukua, mnaangalia, unachukua.
you take a,
Mara nyingine unalenga mtu amefunga macho ndio unamchukua, wasimama hapo.
then you need to look at it.
Sasa inafundisha nini? Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu amelemewa ndio unasimama hapo.
One is dizzy, that's when you see.
Sasa wale walio ng'ambo ndio waone nini?
Now those who are abroad, what are they looking at?
Chukua watu waliochangamka wanasikiza mafundisho.
Take those who are listening and attentive.
Mnazimulika kwa wasichana, mrembo ndio yule na mrembo. Mimi naziangalia.
I don't want to look at them.
Na wajua nini?
I know them.
Hatutaki maneno kama hayo.
We don't want such stuff.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona picha imesimama kwa msichana ndiye yule.
You see a clip, a lady's,
Sasa mnaonyesha, yani ukitaka kuchumbia ndio yule pale na yule pale.
you see now,
Hiyo ndio kazi mmepewa mfanye kwa kamera.
is that the work you are given to do now?
Mimi nitawaambia kila kitu.
I'll tell you everything.
Mkiwa hivyo tutawafuta hiyo kazi tuandike wengine.
In fact, I can even fire you out.
Wako wengi wa kujitoa, wako humu wengi humu, si kwamba hawajui kuchukua video.
There are those who can volunteer themselves to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hatuko hapa kumulika warembo.
We are not here to look at the ladies.
Hao nasema urongo.
Am I saying lies?
Utaona picha imesimama tu kwa msichana wa watu anaangaliwa
You see a lady on screen
na kilemba chake.
with a headscarf.
Sasa watu wamwangalie ndio wafanye nini sasa?
People to look at her and do what?
Mama wa watu wamefanya kazi, amechoka, ametoka shambani, hata ndio unamulika.
A lady is tired from the farm. Now that's when you bring on screen. No.
Amen.
Amen.
Haya, hawana bidii katika mema.
Because they are not diligent in good.
Mawazo yao hayako safi hao.
Their thoughts are not clean.
Hawana bidii katika mema hao.
They're not diligent in good.
Amen.
Amen.
Muache kazi hiyo ili Mungu wetu afanye kazi na sisi.
Don't do that. So that our God may work together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame kwa jina la Yesu.
I ask you to stand up in the name of Jesus.
Tuko hapa kuonyana, kufundishana ili Mungu wetu amsete shetani chini ya miguu yetu.
We are here to teach each other and warn each other so that our God and set the devil under our feet.
Tukisema kwa jina la Yesu toka, basi ametoka kitambo mpaka yuko chini ya miguu, ataenda wapi?
When we say in the name of Jesus, go away. In fact, he's under feet. Where will he go?
Lakini akuinuka unamkanyaga.
When he comes up, you bruise him.
Maana uko na bidii katika mema, si mabaya.
Because you are diligent in good, not evil.
Tumuombeni Mungu.
We pray to God, God of the founder, you've given me the obedience I was confirmed in good blessings and serving, in repenting sin and forsaking.
Mungu wa mwanzilishi, ulinipa utiifu hata nikathibitika katika mema, katika baraka, katika utumishi, katika kutubu dhambi na kuacha, nikaona kuokolewa na lile na lile na lile kwa neema yako.
I saw being saved from that because of your grace.
Leo nimejaa wasiwasi na hofu na manunguniko, nimerudi kuwa mwenye hekima kwa mabaya, si mema.
Today I'm worried and afraid. I've gone back to be wise in evil, not good.
Niregeshee moyo wenye juhudi katika mema, si mabaya, ili shetani awe chini ya miguu yako.
Restore me a heart that is zealous in good, not evil, so that the devil may be under my feet.
Hekima katika kumtolea Mungu Baba.
Wisdom in giving to God.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ni asante, tunakushukuru kwa jioni njema ya maonyo na mafundisho. Ninaamini Bwana wewe unajua mioyo ya watu wako, unajua moyo wa kila mmoja, na kwa sababu ulimuitia mema, ndio maana huachi neno lako kwa kila mmoja, ili atakayeamini afikie mema uliomuitia Bwana. Asante kwa neema yako iokoayo wanadamu wote ulioifunua, na ili kila mwanadamu afikie tarajio la mafunuo ya mema, lakini unamuonya awe na juhudi katika mema, si mabaya. Umeona Baba, ndugu zangu hawa wakubwa kwa wadogo wameregeshwa kuwa na juhudi katika mabaya. Ndio maana shetani badala ya kuwa chini ya miguu yao ameachiliwa, yuko vichwani mwao. Shida ndogo ni wasiwasi, dhiki ndogo ni wasiwasi, hawaoni kubarikiwa tena, wanaona kufa masikini, na hawakuwa hivyo, maana wamerudi kuwa wenye hekima katika mabaya. Regesha moyo wa kila mmoja, bidii katika mema, maana watakasao ili wawe kanisa takatifu, hata shetani umsete chini ya miguu yao, ni wale wenye bidii katika mema, si mabaya. Ukamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, ile bidii katika mema, ile juhudi katika mema, si mabaya, ili shetani uliyemseta chini ya miguu yako nasi awe chini ya miguu yetu, maana ulituita tuwe washindi. Shetani ulimseta chini ya miguu yetu kwa utiifu. Asante Baba kutimiza hiyo bidii ndani ya kila mkubwa kwa mdogo, bidii kwa kila kazi afanyayo, bidii katika mema, si mabaya, ili Bwana wewe uliyemshinda shetani nasi tuwashindi pamoja na wewe. Asante Bwana Yesu kutimiza kuumba bidii hiyo ndani ya kila mmoja aliye hapa hata aliye nje. Nashukuru kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa, Mungu wetu hana upendeleo.
Beloved, our God is no respecter of persons.
Ulithibitika kwa utiifu wako, ukaona baraka, ukaona mema, maana ulikuwa na bidii katika kumtumikia Mungu.
You are confirmed through your obedience and so blessings and good things because you are diligent in serving God.
Na Mungu hana upendeleo, yeye Yesu habadiliki.
And God is no respecter of persons. Jesus never changes.
Ni wewe umeacha bidii hiyo.
You are the one who forsaken that diligence.
Shetani alikunyang'anya bidii hiyo, amekupa bidii katika mabaya.
The devil denied you that diligence. He has given the diligence in evil.
Mwambie Bwana, niregeshee au niumbie moyo wenye juhudi katika mema, bidii katika mema, bidii hekima katika mema, si mabaya.
Tell the Lord, create in me a heart that is zealous in good, diligence in good, wisdom in good, not evil.
Maana leo nimejaa hofu na wasiwasi, maana nimeacha utiifu wa kwanza, bidii ya kwanza, ili niwe na uwezo wa kurithi mema, ili neema yako iokoe wanadamu wote.
Because today I'm worried and afraid because I've forsaken the first obedience, so that I may have the power to inherit good, so that your grace that saves all men, Lord, I also attain to work to me.
Bwana, nami niifikie ifanye kazi kwangu. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Mungu wa mwanzilishi, ni asante, tunakushukuru jioni ya leo Bwana. Uliona Baba, tulithibitika kwako Bwana, kwa watu wote duniani, kwamba wale ni watu wa imani, wale ni watu wa imani. Leo ni wasiwasi umejaa, leo ni hofu imejaa kwa watu wako Bwana. Wasiwasi, hawaoni kufanikiwa, hawaoni kuinuka, maana walirudi kuwa wenye hekima katika mabaya, manunguniko, malaumu. Walirudi kuwa wenye hekima kwa mabaya, uchungu, malaumu, vita.
Ponya roho hiyo Bwana, uwaregeshee watu wako Bwana, wakubwa kwa wadogo, hekima ya mema, hekima katika mema, bidii katika mema, bidii katika mema, si anasa, uchungu, ulevi, zinaa, bali bidii katika mema, ili shetani umusete chini ya miguu yao. Maana ulituita tuwe washindi, ulituita Bwana Yesu tuwe washindi, ulituita tuwe washindi. Lakini umeona shetani amewapa watu wako Bwana bidii katika mabaya. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ninakutukuza Baba, ninakushukuru kwa wokovu wako mkuu, kwa rehema zako kuu. Wakubwa kwa wadogo Bwana waombike bidii katika mema, wakubwa kwa wadogo Baba waombike bidii katika mema, si mabaya, kwa jina lako takatifu. Sante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Sante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Watu wako uliowaita Bwana ili watakase wawe kanisa takatifu, lakini wale wenye bidii, wenye hekima katika mema si mabaya. Yule dada na yule ndugu umjalie hiyo bidii, hekima katika mema si mabaya. Hekima katika mema si uchungu, manunguniko, malaumu. Amejaa hekima katika malaumu, uchungu, manunguniko. Na wewe hufanyi kazi na wanungunikao, unafanya kazi na wenye bidii katika kusamehe, kuachilia, kupendana. Sante Baba wa mbinguni, nakushukuru, maana uliahidi Bwana Yesu kujitakasia watu wawe miliki yako, wenye juhudi katika mema. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, walio hapa, walio nje Baba, kule waliko wajalie moyo mpya wenye bidii katika mema Bwana. Maana dhambi mpaka mtu aipinge, uwezo wa kutuokoa huko na wewe Bwana Yesu. Hakuna awezaye kujiokoa mwenyewe, bali wewe ndio uwezaye kututakasa Bwana. Lakini wataka moyo wa mtu uwe na ile bidii, uwe na kule kutaka, uwe na ile hekima ya mema, uwe na ile hekima katika mema, si mabaya Bwana. Uwezo unao Bwana Yesu wa kututakasa. Waangalia mtu mwenye bidii, mwenye juhudi katika mema, hekima katika mema iumbike ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo. Asante Baba kutenda, kutimiza. Naamini Bwana uvivio huo unaenda kuumba ndani ya watu wako Bwana, kumregesha shetani chini ya miguu yetu. Asante kutimiza Baba Mungu wa mwanzilishi. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 Ni furaha gani shetani awekwe chini ya miguu?
How grateful it is the devil being set under your feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chini ya miguu.
Under your feet.
Anasema Mungu atamseta chini ya miguu yenu.
He says God will set him under your feet.
Tena upesi, maana mna hekima katika mema si mabaya.
And again quickly. Because you are wise in good, not evil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mna bidii katika mema,
You are diligent in good.
juhudi kila saa.
Zealous every time.
Mazungumzo yangu je, yanapendeza Mungu?
My heart, and does it please God?
Hallelujah.
Hallelujah.
Na utaona tukiombeana, tukiomba Mungu anafanya kazi.
And you see, when we pray, God will do something.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We finish up our service.
Tuna kazi ya kuni iko
You have the work about the firewood.
inaendelea na Pastor Franco yuko hapa kweli
It's ongoing, Pastor Franklin.
au amekwama huko kunini? Wako huko? Oh, yuko kule. Wadada kwa wandugu,
Brothers and sisters,
tumerudi kwa kazi ya Mgoya huko
we've gone back to Mgoya.
kusaidiana ili tupate kuni.
Let's help each other to get the food.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi Disemba hii tunaamini corona imeisha.
We believe that God of the founder, this December, we believe the pandemic has come to an end.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana hofu imetuondokea sasa.
Because fear has gone away from us.
Shida yote hata kama ni kubwa namna gani, lakini watu wasiwe na hofu.
Any problem, however mountainous it is, but people not to be in fear.
Hata itafanana ni shida ndogo, utaona kesho imeondoka
In fact, very minor thing you see tomorrow going away.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu
So we believe that our God
ametuokoa na pigo hili.
has saved us from this calamity.
Tufunge macho na Na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes And one sister to close the service with a word of prayer.
Jina lako jioni ya leo napenda kulisifu Kristo, maana unaweza. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante, maana siku ya leo Baba imekupendeza ya kwamba tuingie mahali hapa kwa ajili ya mafundisho Kristo. Kila apendaye mafundisho anapenda maarifa Kristo. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante, maana jinsi ulivyomtumia mtumishi wako kunena kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunasema ni asante Baba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa Kristo, maana unaweza. Angalia tena tumeingia mahali hapa Baba, lakini maisha yetu tumeyaweka maisha ya lawama Baba, tukilaumu majirani zetu, tukilaumu ndugu zetu ya kwamba hao ndio waliotukosesha Kristo. Baba yetu wa mbinguni, tukasahau kwamba dhambi zetu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo Baba tunaja kwako mbele za uso wako Baba, maana neno lako lasema ya kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi Kristo. Tumekuja kwako tukirudia kwamba Kristo utusamehe, Kristo utusamehe, Kristo mwana wa Mungu. Siku nyingi Baba tumejikosesha Kristo, tukakosa amani Kristo, tukakosa fahamu ya kwamba tumeokoka Kristo. Siku ya leo tumekuja kwa neno lako Baba, kwamba tunasema Bwana utusamehe Baba, tubadilishe, tuwe na matumaini Baba, tuwe na imani Kristo ya kwamba wewe Bwana unaweza yote Kristo. Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo Baba sio desturi wala kawaida kuingia mahali hapa Baba, ni kwamba tukabadilike katika maisha yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunasema utukuzwe. Tazama tena ibada hii tumeanza mikononi mwako Baba, na tunairegesha mikononi mwako Baba. Kila Bwana wangu, kila aliyeingia mahali hapa Baba, wengine wanatumia vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu Baba, tunaomba utakaso wako Yesu uwatawale Kristo, utawala kila mmoja yetu. Baba yetu wa mbinguni, vyombo vile vilitengenezwa na mwanadamu, vyombo dhaifu mikononi mwako Baba, tunakuomba Baba uvitawale Yesu, uvitangulie vilivyo Kristo mwana wa Mungu. Baba tunasema ni asante Baba, maana shetani yuko kila mahali Baba. Maana ulipomuuliza shetani unatoka wapi, alisema shetani ya kwamba anatoka kuzunguka kutembea huko humo Kristo. Ye shetani Baba wetu wa mbinguni, huenda kawa yuko mahali Baba, ili Bwana tukitoka akaweze kututatiza. Tunakuomba Bwana kuweze kutangulia vilivyo hadi tufike majumbani kwetu tukute furaha na amani Kristo. Na mimi nasema ni asante Baba, maana tunaenda kutimiza ni ahadi yako, maana tumeomba hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Asante. Mungu amwanzilisha atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.